Wa Wapo TV, pana shaka ujambo. Leo tupo hapa Kisarawe, tupo na mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International Bishop Sylvester Gamanywa kuweza kuzungumza eneo la tukio mara baada ya kufanya ziara. Mambo makubwa yamefanyika, waumini mamia kwa waumini wakishiriki. Mimi ni generator au mtu mpole zaidi duniani Constantino Pius. Tunazungumza mawili matatu na Bishop. Bishop, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana kwanza kwa jambo zuri ambalo limefanyika. Sasa kwa faida tu ya msikilizaji wa Wapo Radio FM lakini pia mtazamaji wa Wapo TV, pengine anatamani kufahamu leo kuna kitu gani kimefanyika hapa Bishop?
Leo ni tukio maalum la ukaguzi wa ujenzi wa mnara wa Wapo Radio ambao ni mnara wetu wenyewe wa urefu wa mita 80 ambao umekamilika 100% na wadau ambao wamechangia katika kujenga mnara huo, tumekuja kukagua kwamba kazi hii iliyoanza toka mwaka jana imekamilika. Kwa hiyo tumekuja kushuhudia, lakini maandalizi yanaendelea mengine ya uzinduzi baada ya kuwa tumehamishia transmitter mpya itakayoingizwa kwenye chini ya huo mnara, na tutafanya uzinduzi sasa. Tutashirika na mamlaka husika za wilaya ya Kisarawe kwa ajili ya uzinduzi, lakini leo ilikuwa ni ukaguzi wa kukamilika kwa ujenzi wa mnara Kisarawe.
Kwa hiyo kwa ujumla wake umekamilika na umekubali kile ambacho kipo hapa.
Ni mnara wa viwango katika minara mirefu, huu ni watatu Kisarawe, Unaonekana.
Unaonekana kabisa.
Naam.
Hebu tuwaambie wasikilizaji ambao wengi wana kiu ya kujua sasa Wapo tunaendaje mikoani. Hiyo ndio kiu kubwa ya wasikilizaji na watazamaji wa Wapo TV. Tunaendaje mikoani? Je, hiki ambacho kimefanyika kinaashiria katika kuvuma sasa katika mikoa mbalimbali?
Hapa ndipo makao makuu. Ndio. Na kupitia mnara huu na mtambo wa transmission utakaowekwa kwenye mnara huu ndio utakao kuwa unaunganisha mawasiliano na transmitter nyingine zitakazowekwa mikoani. Tutaanza na mikoa mitano: Mwanza, Arusha, Dodoma, Bukoba na Iringa. Sasa hapa ndipo nguvu ya kurusha matangazo itakuwa inasikika kupitia hizo repeaters ambazo nimezitaja tano za mikoa hiyo mitano. Na ndio maana hapa tumeweka historia kwamba kwanza tulikuwa tunapanga kwa muda mrefu, miaka 20.
kwa muda mrefu, Miaka 20, umri wa kijana.
Umri wa kijana kabisa, au wa binti ameolewa, hata mvulana anaweza kuwa ameshaoa. Lakini hivi sasa tunakuja kukaa mahali petu mpaka Bwana Yesu atakaponyakua kanisa lake.
Kwa muda gani pengine tunaweza tukafika mikoani hapo Bishop? Watu wana kiu, wanataka Dodoma wasikie Wapo, waione Wapo TV na Wapo Radio. Kwa muda gani tunaweza tukafika huko?
Yaani mwaka huu kabla ya Disemba.
Kwa hiyo 2022
hii 2022 hii hivi mitambo iko njiani kuwasili Dar es Salaam. Na ikishafika tu haitakiwi ikae store. Maana yake lazima isambazwe kwenye mikoa husika, miji husika. Tukianza na kuweka transmitter ya hapa, baadaye tunakwenda Arusha, tunakwenda Mwanza, tunakwenda Dodoma na ile mikoa ya Bukoba pamoja na Iringa.
Kuna changizo yoyote ambayo bado pengine unahitaji kusupport huduma hii, kwa sababu bado tunaona fedha nyingi mamilioni yanahitajika? Labda kuna chochote ambacho unaweza ukawaambia wadau ambao pengine wamejitokeza na wale ambao wanataraji kujitokeza kuweza kumotivate hiki ambacho kinafanyika hapa?
Kwa kweli gharama za kupanua radio pamoja na TV ni kubwa.
Ndio.
Hatuwezi kusema kwamba hapa hata nusu hatujafikia, lakini msingi umejengwa na msikilizaji yeyote pamoja na mtazamaji yeyote anayetazama kupitia Wapo TV, tutakapoitisha changizo la kupanua vituo vyetu vya habari kwenda mikoani, basi mtuamini, mtuunge mkono, Asisite wala usisite, kwa sababu tunataka Yesu pia ahubiriwe kule ulikozaliwa au babu yako alikozaliwa.
Asisite.
Ndio lengo ni kwenda, enendeni kwa kila kiumbe. Sisi tunakwenda kwa kila mkoa, baadaye tutakwenda kwa kila wilaya, baadaye kila kijiji. Naam.
Nakushukuru sana Bishop.
Asante sana.
Asante sana, kazi njema.
Shukrani.
Pengine hapa ninatamani kuzungumza na wadau wawili watatu kuweza kujua kitu gani ambacho kinafanyika, labda kuweza kufahamu hichi ambacho kinafanyika kwa faida tu ya wadau ambao wanaweza wakasogea hapa alafu tukazungumza nao moja kwa moja. Kwa ufupi utajitambulisha kwa majina yako alafu utatuambia pia hiki ambacho kimefanyika hapa pengine kinaashiria nini?
Kwa majina naitwa Mchungaji Sostenes Christian. Mnara tumeuona na hakuna haja ya kuongeza maneno wala kumung'unya maneno.
Ndio.
Wazi shairi dhahiri ya kwamba mnara uko vizuri, ni matransmitter tu bwana Costa, hayo mnayosema yaje, yakifungwa sasa hivi tunatanua tu.
Tunatanua. Kwa hiyo mambo yako vizuri.
Tunatanua tu. Usikivu ni mlua zaidi ya mlua. Yeah.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nishukuru Wapo Media uongozi kwa kuniamini na kunipa jukumu hili, kwa sababu kuna watu wengi ambao wana uwezo wangeweza kufanya hili, lakini wakaamua kuniamini mimi. Nawashukuru kwa jambo hilo. Shukrani zangu za pili nishukuru wadau kwa kuniruhusu kuhudhuria mkutano wa Septemba, nao ulinipa hamasa fulani kubwa. Sikuwa kwamba nimezembea kabla, lakini baada ya mkutano ule nilipata msukumo mkubwa sana. Nashukuru sana kwa kunikaribisha kwenye mkutano wenu wa Septemba. Na hivyo nawashukuru sana kwa kuja tena leo hapa kuona mlichofanya. Hii nimefanya mimi pamoja na watu niliokuwa nafanya nao, lakini hii ni matokeo ya ufadhili wenu, ni matokeo ya juhudi zenu na kujitoa kwenu. Nashukuru sana kwa jambo hilo.